Viwanda ndivyo vinavyosababisha huyu mtu hataki kuniona majukwaani. Mbunge aliyeua viwanda hivi, haki ya Mungu atakiona, kwa sababu tutakwenda kufukua mikataba yote ambayo alipitia. Kama alienda kukopa kwa ajili ya kiwanda akafanya matumizi mengine, wanasheria wahangaike naye. Tutakwenda kuwaambia tunataka viwanda basi. Kama Godbless Lema aliweza kukaa bungeni akasema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naenda kuwapanga watu pale mpakani ili wazuie matairi yanayotoka Kenya yanaingia Arusha, kwa sababu kuna mjanja mmoja Arusha alibinafsishiwa General Tyre akaiua ili kusudi aingize matairi kutoka Kenya. Akapambana na waziri mkuu, mwishoni waziri mkuu akasema, jamani, rudisheni General Tyre, hali inakuwa mbaya, nipeni na mimi nikaseme kuhusu habari ya viwanda hivi. Juzi juzi hapa kiwanda cha tumbaku kimekufa. Hivi mtu huyo alikuwa na nguvu ya kusimama bungeni amwambie spika, waziri mkuu, kiwanda cha tumbaku kinakufa? Anaweza kusimama kukizungumzia tumbaku? Anaweza kuzungumzia Mazaba imekufa juzi hapa, ilikuwa inaajiri watu 3,000? Anaweza kuzungumzia kiwanda cha Unity pale Kingolwira cha nanasi? Anaweza kukizungumzia kimekufaje? Huyu mtu amekaa bungeni miaka 10, amepata milioni 570. Niwaulize ndugu zangu, mnazifahamu hizo fedha? Ndugu zangu, nipeni ndani ya miezi yangu mitatu nihakikishe milioni 57 ikiingia kwa mkurugenzi, tunakwenda kufungua duka la madawa pale kwenye mlango wa kuingia hospitali ya mkoa. Wafanyabiashara ya madawa watanihurumia, watanisamehe. Duka hilo la dawa litaitwa duka la dawa la mfuko wa jimbo. Kama mapanado inauzwa shilingi 1,000, muipate kwa shilingi 250 basi. Kama una mgonjwa, ndugu zangu, miaka 5 ya Magufuli imetuletea maradhi. Ukifungua kwenye kichwa cha mtu kila mmoja, pressure, BP, moyo, kisukari, kwa sababu ya maisha magumu. Magonjwa yamekuwa mengi sana. Tukiwa na duka letu la dawa, umepata mgonjwa wa ghafla, umepata mtu amepata ajali ghafla, hajajiandaa, mfukoni hana chochote, na maradhi yalivyo ya ajabu, ukiwa huna kitu ndio unapata maradhi, si mnajua? Uende hospitali ya mkoa pale, unafika daktari anakuandikia madawa 60,000, 70,000 huna. Chukua risiti, nenda kwenye duka la mfuko wa jimbo, mwambie mimi jina lako ni nani, unasema mimi labda naitwa Isa Juma, nakaa kata ya Kingo, namba yangu ya simu ni hii, mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa ni huyu. Unaweka namba za mwenyekiti wa serikali ya mtaa, unapewa kifurushi chako cha madawa yote yanayotakiwa. Unapeleka madawa, mgonjwa anaenda kupewa, kama ni drip, kama ni sindano, kama ni madawa ya kumeza na meza. Akipona, akipata nafuu, akiruhusiwa kurudi nyumbani, mnakwenda familia, mnajipanga. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mnaitafuta ile 60,000 70,000 ya madawa, mnairejesha pale kwenye duka la mfuko wa jimbo ili na wengine wapate huduma ya madawa. Ndugu zangu, hilo nitalisimamia kweli kweli, kwa sababu hospitali hiyo ya mkoa ndio tuliobakiwa nayo. Ile hospitali yetu ya wilaya pale Mkundi, ndugu yangu, haijakamilika. Yaani miaka 20 hospitali inajengwa haiishi, ghorofa halijawekewa paa, limeshapiga nyufa. Hawataki ishe kwa sababu pale ndipo pa kupigia fedha. Sasa mimi sitapeleka duka la dawa kule, nitapeleka hospitali ya mkoa, tukabanane hospitali ya mkoa ili kusudi watu wapate ahueni hospitali ya mkoa.